Unapaswa kutumia milango yako mitano ya fahamu vizuri
So as
kwa ajili ya
to do as God's will.
kufanya mambo yale yanayompendeza Mungu.
We are going to demonstrate
Tunakwenda kuonyesha mfano kama Mkristo
what you are not supposed to do.
vile vitu ambavyo haupaswi kufanya.
Jihadhari unayoyaona, jihadhari unayoyaona, Mwokozi aliye juu akuchungulia tu. Jihadhari unayoyaona, jihadhari unayosikia, jihadhari unayosikia, Mwokozi aliye juu akuchungulia tu. Jihadhari unayosikia, jihadhari unachokinusa, jihadhari unachokinusa, Mwokozi aliye juu akuchungulia tu. Jihadhari unachokinusa, jihadhari unachokionja, jihadhari unachokionja, Mwokozi aliye juu akuchungulia tu. Jihadhari unachokionja, jihadhari unachokipaka, jihadhari unachokipaka, Mwokozi aliye juu akuchungulia tu. Jihadhari unachokipaka. The way we have demonstrated,
Kama tulivyoonyesha mfano,
you as a Christian,
wewe kama Mkristo
you are not supposed to do what we have demonstrated there.
haupaswi kufanya vitu ambavyo tumevionyesha hapa.
Your eyes are supposed to see good things as net events.
Macho yako yanapaswa kuangalia vitu vizuri, kwa mfano mikutano.
Your ears
Masikio yako
are supposed to hear good things as church choirs.
yanapaswa kusikia vitu vizuri kama mziki wa kanisani.
Also, your tongue
Pia ulimi wako
is supposed to taste a balanced diet which God provided.
unapaswa kuonja mlo kamili ambao Mungu aliagiza.
Also, your skin
Pia ngozi yako
is supposed to apply good oil.
inapaswa kupaka mafuta yaliyo mazuri.
Your nose,
Pia masikio yako, pia pua yako
your nose is supposed to smell the things which are found in nature, and that nature is the nature which God provided.
inapaswa kunusa mazingira na maeneo yaliyo mazuri.
Okay, may the Lord bless you.
Mungu awabariki.